Wapo kwa upande wa Azam, pengine kujaribu kuziba njia, wakifahamu Simba ina wachezaji hatari.
Umiliki kwa Azam, mali imewekwa pembeni. Idi Nado, Idi Nado amecheza ndani katika nafasi, Sillah akataliwa, Sillah! Ni bao la mapema kabisa ndani ya Benjamin Mkapa. Ni Gibril Sillah, ni yule yule ambaye alisema kwamba kila mmoja atachanganyikiwa kwa wakati wake. Aliwachanganya watani, anamchanganya mtani mwingine. Nyota wa zamani wa Tengus waliupora mpira kwa haraka. Faisal Salum Abdallah akamwekea Idi Nado kwa gula kushoto, akaupeleka mpira, akapiga ya kwanza, akarudi ya pili, akaweka ndani ya net.
Ni wakati ambao Azam walikuwa wanaisubiri tu nafasi baada ya kuchukua mpira ambao ulikuwa kwa Simba, lakini shambulizi la counter attack ndilo ambalo wamelifanya na kwenda kupata hiki ambacho wamekipata. Gibril Sillah anaandika bao lake la sita msimu huu. Bao
Faisal ameujaza ndani, unachezwa Idi Nado, bado mpira uko juu juu, wanaocheza tena kwa kichwa, wanaondoka sasa. Kibu Dennis, Kibu Dennis Prosper, Kibu anasogea tena, Kibu Dennis Prosper anapitisha mali katika nafasi ya Elie Mpanzu, Elie Mpanzu! Wow! The Catalyst, Elie Mpanzu, mwamba wa misimu yote, anawanyanyua tena maelfu ya mashabiki wa Simba Sports. Fasi ya Kinshasa, kutoka Kinshasa DRC, Elie Mpanzu, Mr MVP wa Coupe du Congo, ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Benjamin Mkapa. Kazi kubwa alifanya Kibu Dennis Prosper, alikimbia na mali, akawa na option mbili, apeleke Ivory Coast au apeleke Congo, akachagua Congo, naye Elie Mpanzu akaandika bao la kusawazisha.
alipita katikati yao Kibu Dennis kama anaenda Galilaya, akachagua wapi pa kuweka, alitazama kushoto akatazama na kulia, side mirror zile, akamwona Elie Mpanzu ndiye ambaye yupo.